Ni kwamba watu wamejisahau kwamba gonjwa hili halipo. Sasa kwa sababu mgeni rasmi utaongea mengi, mimi ni waombe tu wana Morogoro, baba vunja ukimya, ongea na mtoto wako wa kike, ongea na mtoto wako wa kiume. Mama vunja ukimya, ongea na mtoto wako wa kike, ongea na mtoto wako wa kiume. Baba ongea na mke wako, mama ongea na mume wako. Ukimwi upo, ukimwi unaua na dawa ya ukimwi haipo. Huo ndio ujumbe wangu kwa leo. Kwa maneno haya machache, naomba nimkaribishe mgeni rasmi aweze kuongea na hadhara iliyoko hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Mkuu wa wilaya ya Mvomero. Kwa hiyo kwa kutambua kwamba sisi wana Morogoro tuko pamoja katika kutekeleza majukumu yetu, basi amenielekeza nije nimwakilishe kwenye maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Natambua kuna tukio lingine kubwa linakuja ambalo sote tunafahamu kuhusu stendi yetu, basi limeandaliwa utaratibu maalum ambapo yeye mwenyewe atashiriki. Lakini salamu za pili, napenda kuwapeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Bakari Msulwa ambaye ni mkuu wa wilaya ya Morogoro. Yeye pia ameambatana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya jambo mahususi kwa faida ya wanamorogoro. Salamu za tatu, na wasilisha salamu kutoka kwa Bibi Sheila Lukuba, mkurugenzi wetu wa halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Yeye pia yupo katika kuwahudumia wanamorogoro, lakini kwa namna ya pekee wamenipa salamu niweze kuwafikishia. Baada ya salamu hizo, napenda nichukue fursa hii kutoa shukurani. Na shukurani za kwanza, kabla sijaanza kutoa mrejesho wa risala na hotuba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nizungumzie kuhusu wasanii na namna ambavyo wametufikishia ujumbe. Kundi la kwanza, napenda kuwapongeza Waluguru Original Band ambao wamefanya kazi nzuri sana popote walipo, naomba tuwafagilie. Wamefanya kazi nzuri kufikisha ujumbe kwa jamii hii. Baada ya maelezo hayo, sasa naomba nitoe mrejesho wa masuala mbalimbali yaliyojitokeza kwenye risala. Eneo la kwanza, katika risala tumeelezwa kwamba shukrani zimetolewa kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Loata Ole Sanare ambaye amekubali kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii. Katika eneo hili naomba niseme maneno aliyonielekeza Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Amesema serikali katika mkoa wa Morogoro itaendelea kutoa ushirikiano kwa wadau mbalimbali wanaotekeleza majukumu yao kuanzia ngazi za kisekta, mashirika ya kiserikali. Lakini pia serikali itaweka mazingira wezeshi kwa wadau wote ili waweze kushiriki katika kujenga mkoa wetu wa Morogoro na nchi yetu kwa ujumla katika sekta za elimu, afya, miundombinu, maji, maendeleo ya jamii na masuala mtambuka. Na ndio maana leo tumeshiriki pamoja katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani ambayo yanafanyika kimkoa katika manispaa yetu ya Morogoro. Eneo la pili katika risala imezungumzia umuhimu wa jitihada za pamoja na ushirikiano ili kwenda sambamba sasa na mapambano ya kutokomeza vita dhidi ya ukimwi. Sisi kama serikali tunasema mapambano dhidi ya ukimwi ni sekta mtambuka. Kwa hiyo tutaendelea kutoa ushirikiano kwa kuhusisha wadau wote, ikiwa ni katika ngazi ya familia, ngazi ya halmashauri, waajiri, viongozi, vyombo vya habari, alimradi makusudio tuliyojiwekea yaweze kufikiwa. Eneo la tatu, risala imezungumzia kuimarisha huduma za upimaji wa VVU na huduma nyingine zinazohusu VVU na ukimwi. Kwa eneo hili ni kweli na serikali imelizingatia sana, na ndio maana hata katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya utekelezaji wa 2020 na 25 imeielekeza serikali kulitekeleza hili, na hili linazungumziwa katika ibara ya 88 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo pamoja na mambo mengine imeielekeza serikali kuhakikisha kwamba huduma zinaimarishwa ili wananchi waweze kupata huduma zingine za afya ikiwa ni pamoja na masuala ya upimaji. Nachukua fursa hii kutoa wito kwa jamii na wanamorogoro kwa ujumla.
Tumia fursa ya uwepo wa vituo vya afya kwa maana ya zahanati, vituo vya afya na hospitali, ili kusudi tukapate matibabu, lakini pamoja na mambo mengine tuhakikishe kwamba tunapata na huduma za upimaji wa masuala ya ukimwi. Na kwa muktasari niweze tu kusema kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli imefanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na vituo vya kutosha vya kutolea huduma za afya katika mkoa wetu wa Morogoro. Kwa mfano, hadi hivi sasa tunazo hospitali za rufaa mbili, kwa maana ya serikali ina hospitali moja hapa Morogoro, lakini pia tunayo hospitali moja binafsi. Kwa maana ya hospitali za kawaida tunazo hospitali 14 ambapo serikali inazo hospitali 5 na wadau wengine zipo hospitali 9. Vituo vya afya tunavyo jumla ya vituo vya afya 54 katika mkoa wetu wa Morogoro, serikali vituo 32 na sekta binafsi vituo 22, na tuna jumla ya zahanati 368 ambapo serikali ina jumla ya zahanati 250 na sekta binafsi ina jumla ya zahanati 118. Kwa hiyo tukizungumzia vituo vya kutolea huduma za afya tunavyo jumla ya 438 ambapo serikali ina jumla ya vituo 288 na sekta binafsi vituo 150. Kama nilivyosema, serikali ya awamu ya tano imeongeza vituo 23 vya kutolea huduma za afya mkoani Morogoro kwa kipindi cha miaka mitano, ambapo jumla ya shilingi bilioni 12.2 zimetolewa katika halmashauri zetu. Kwa hiyo hii yote ni jitihada za kuhakikisha kwamba tunatoa fursa ya kutosha kwa wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupima afya zetu ili tuweze kujua hali iliyopo katika masuala ya ukimwi. Na kwa kuzingatia hilo, kwa muda mfupi ambapo tumeanzisha maadhimisho haya ya siku ya ukimwi duniani, sisi wana Morogoro tulipiga kambi hapa Mafiga kuanzia tarehe 29 mwezi wa 11 hadi leo tarehe 1 mwezi wa 12, na hamasa imeendelea kutolewa kwa wananchi mbalimbali ili wajitokeze kupima. Kwa muda huu nilioutaja hadi hivi leo, jumla ya wananchi 299 wamejitokeza kupima afya zao katika viwanja vyetu vya hapa Mafiga. Fagilia sana mwitikio mzuri wa wananchi. Lakini eneo lingine la nne ambalo napenda nilizungumzie kwenye risala, nimezungumzia swala la tabia na vitendo hatarishi katika jamii. Vitendo hivi vinachangia kuongezeka kwa maambukizi ya VVU. Hii ni pamoja na kuwepo kwa vitendo ambavyo vinaashiria kundi moja au jingine kuweza kujiingiza katika masuala ambayo ni kinyume cha maadili. Na swala hili ni pamoja na uwepo wa vitendo vya ubakaji, mimba za utotoni, baadhi ya wazazi kutekeleza watoto kama ilivyoelezwa hasa katika msimu wa kilimo. Napenda kusema kwamba serikali katika mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na wadau wengine pamoja na vyombo vya dola inachukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba wale wote wanaotenda vitendo ambavyo vinanyima haki ya mtu mmoja au mwingine wanaipelekwa kwenye mkono wa dola. Kwa mfano, nimejaribu kufuatilia takwimu kwa muda mfupi tu kuanzia mwezi Julai hadi Septemba 2020. Watoto waliofanyiwa ukatili wa kingono katika mkoa wetu wa Morogoro ni 122, na kati ya hao watoto wa kike ni 89 na watoto wa kiume ni 33. Lakini serikali imechukua hatua za makusudi kwa kushirikiana na wadau kama nilivyoona kwenye mabanda kule, na wapongeza wenzetu wa Paralegal, wamekuwa mstari wa mbele kutusaidia pamoja na familia ambazo ni waaminifu. Kesi zilizofikishwa mahakamani ni 42 na kati ya hizo 6 tayari zimetolewa hukumu. Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba serikali inaendelea kuchukua hatua za makusudi ili kusudi kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanatenda matendo kinyume, ikiwa ni pamoja na ukatili wa watoto wetu na hatimaye kuwakatisha katika masomo, wanachukuliwa hatua. Sababu wananchi, mkoa wetu wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa iliyoathirika na janga la ukimwi. Kwa mujibu wa tafiti uliofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu na kwa matokeo na viashiria vya ukimwi kwa survey ya mwaka 2016-17, kiwango cha maambukizi katika mkoa wetu kimeongezeka kutoka asilimia 3.8 2011-12 na kufikia asilimia 4.2 kwa watu wenye umri wa miaka 15 na zaidi. Na katika hili naomba nimwalike mratibu wa ukimwi katika ngazi ya mkoa aje atoe taswira kidogo Ya namna ambavyo hali ilivyo kuhusu maambukizi, ili sisi tuweze kufahamu kama wana Morogoro. Mratibu wa UKIMWI popote ulipo na kukaribisha, karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niendelee. So kuanzia kwa mwaka huu Januari mpaka Septemba kwa mkoa wa Morogoro walioko kwenye huduma jumla yao ni 65,098, kati yao wanawake ni 44,005, wanaume ni 21,093, na walioko kwenye dawa jumla yao ni 61,615, kati yao wanawake walikuwa ni 41,605, wanaume 20,010. Na kwa waliopimwa kwa mwaka huu jumla yao ni 153,676, kati yao wanaume ni 64,973 na wanawake 88,703. Na waliogundulika kuwa na maambukizi katika upimaji huu jumla yao walikuwa ni 11,809, kati yao wanaume walikuwa 4,819, wanawake 6,990. Na kiwango cha maambukizi, katika hao waliopimwa, walioko kwenye huduma na walioko kwenye maambukizi, kuna halmashauri kama Morogoro Manispaa ambao wanaongoza kwa kuwa na wagonjwa wenye maambukizi ya VVU ambao ni kati ya wale 1,809 kutoka Morogoro Manispaa walikuwa 2,365, ambao wanawake walikuwa 1,515 na wanaume 850. Halmashauri nyingine ilikuwa ni Kilosa ambayo yenyewe ilikuwa na jumla ya walioko kwenye maambukizi 2,350, ambao kati yao wanawake walikuwa 1,275 na wanaume 1,075. Asante.
Mataifa tuwajibike kwa pamoja. Naomba sote tuseme hii kauli mbiu, mshikamano wa kimataifa, mtajibu tuwajibike kwa pamoja. Mshikamano wa kimataifa,
Tuwajibike kwa pamoja.
Mshikamano wa kimataifa, tuwajibike kwa pamoja. Asanteni sana. Kauli mbiu hii imetoa wito kwa mataifa, na sisi kama taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa, lakini pia jamii na mtu mmoja mmoja kushiriki kamilifu katika mapambano dhidi ya UKIMWI. Kauli mbiu hii inaenda sambamba na malengo endelevu ya maendeleo, kwa maana Sustainable Development Goals, hasa katika lengo namba 3 ambalo linaeleza kuhusu afya bora na usitawi wa jamii. Kwa hiyo sisi kama taifa, lakini sisi kama mkoa na katika halmashauri zetu tumezingatia miongozo na malengo mbalimbali ya kidunia, ya kitaifa, kuhakikisha kwamba tunayatafsiri ipasavyo ili kuweza kuandaa afua ambazo zitasaidia sasa kupunguza madhara ya swala la UKIMWI. Kwa hiyo kama ambavyo tumebaini, naomba nitoe wito kwa wadau wote waliokuja kwenye mabanda, wamekuja kuonyesha na walikuwa na kauli nzuri sana kule kwenye mabanda. Hapa tusijikite tu kuja kutoa huduma nzuri kwenye mabanda wakati tunakuja kwenye maonyesho. Naomba nitoe wito kwenye sehemu zetu za kazi. Hapa kwenye mabanda tulikuja ikiwa ni sehemu tu ya kutoa kile tunachokifanya. Nimepita kwenye mabanda ya tohara, nimepita kwenye mabanda ya swala la kupima damu, lakini pia kuna wenzetu wa umati wamefanya kazi nzuri, wenzetu wa paraligo na wale kina mama ambao wanalima vyakula mbalimbali kwa ajili ya kuboresha lishe ya watu ambao wamepungukiwa kinga. Basi wale wote wajikite sasa kwenye jamii ili jamii iweze kupata huduma hiyo, kwa sababu sio wote waliofika hapa Mafiga. Eneo lingine ambalo sasa napenda kuiasa jamii hususan wana Morogoro, kama ambavyo nimekwisha sema, tuendelee kujitokeza ili kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara. Sasa haya yaliyozungumzwa yanahitaji mipango, na mipango ndio yanatekelezea shughuli mbalimbali. Nitoe wito kama ambavyo kauli mbiu inasema, tunatakiwa tushirikiane na mashirika yasiyo ya kiserikali, makampuni, taasisi za kidini, vyama vya kiraia na mtu mmoja mmoja kuchangia kwa kuweka angalau afua mbalimbali zinazolenga kupambana na janga hili. Afua ni kwa maana ya shughuli. Unaweza ukawa na shughuli ya kutoa elimu kwa jamii Kama ni sehemu ya chuo au kama ni sehemu ya kata au ni sehemu ya kijiji, lakini unaweza ukawa na shughuli ya ufuatiliaji kuona madhara ambayo jamii imeyapata. Kwa hiyo tuchangie kadri ambavyo rasilimali zinaturuhusu kuweza kupata fedha. Eneo lingine ambalo napenda kusisitiza ni juhudi za mkoa katika mapambano dhidi ya UKIMWI. Mkoa kwa kushirikiana na wadau unaendelea na jitihada mbalimbali za kupambana na UKIMWI. Jitihada hizi zimelenga kutoa huduma za kinga, tiba, matunzo na kuweka mazingira wezeshi katika kutekeleza afua mbalimbali za mapambano dhidi ya UKIMWI. Kama ambavyo mtaalamu amezungumza, tayari tumekwishafanya takwimu ili tujue tuko wapi sasa na wapi tunakoelekea. Hivyo natoa wito wananchi wapime afya zao kama nilivyokwisha zungumza. Kuhusu swala la vituo vya kutolea huduma, tayari tumejipanga kama ambavyo nimetoa zile takwimu. Mkoa una jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya 440. Kati ya hivyo vituo vinavyotoa huduma za tiba na matunzo kwa wananchi wanaoishi na VVU kwa maana ya CTC ni vituo 90, na hapa tumeongeza kutoka vituo 66 vilivyokuwepo mwaka 2019. Kwa hiyo mnaona juhudi za mkoa wetu wa Morogoro kuhakikisha kwamba swala hili linafanyiwa kazi ipasavyo. Lakini pia tumejitahidi katika kuhakikisha kwamba vituo vya kutoa huduma za kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, hivi sasa tunavyo vituo 350, na hapa tumeongeza vituo 10 zaidi kutoka vile 340 vilivyokuwepo. Kwa hiyo hizi zote ni juhudi ambazo mkoa umeendelea kuzizingatia. Pia naomba sasa nihitimishe kama ifuatavyo. Sote tunatambua katibu tawala wa mkoa hususani maelekezo mahususi ya kuhakikisha kwamba kamati za UKIMWI zinaundwa, zinajengewa uwezo na zinatekeleza majukumu yake katika ngazi ya vijiji, katika ngazi ya kata, katika ngazi ya halmashauri kwa maana ya wilaya na katika ngazi ya mkoa. Katika mkoa na katika wilaya tuko vizuri, lakini hali hairidhishi katika mkoa wetu wa Morogoro katika ngazi ya kata na katika ngazi ya vijiji. Napenda kutoa maelekezo mahususi kila halmashauri kuunda kamati za kudhibiti UKIMWI hasa katika ngazi ya kata na katika ngazi ya vijiji, na pia kamati hizi ziwezeshwe kikamilifu. Uzuri ni kwamba kamati hizi zina majukumu kwa kuzingatia zile ngazi zao. Jukumu la kwanza ni kufanya utafiti wa hali ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI katika eneo husika. Kama nilivyosema, jitihada hizi zinaanza na katika ngazi ya jamii. Kauli mbiu inazungumzia masuala ya mikakati ya kimataifa, lakini masuala ya mikakati ya kimataifa inaanza na wewe, na kama inaanza na wewe inakugusa baba, inakugusa mama, hatimaye inaigusa familia, na familia zinatoka katika maeneo yetu ya vijiji, maeneo yetu ya vitongoji. Kwa hiyo napenda kutoa wito kuhakikisha kwamba kamati hizi zinaundwa katika maeneo hayo. Baada ya maelezo hayo, niwapongeze waonyeshaji wote waliokuja kwenye mabanda, wamefanya kazi nzuri, wametoa maelezo ya shughuli wanazozifanya kwa ufafanuzi wa kina wa hali ya juu. Kwa hiyo, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwalimu Loata Ole Sanare, mimi mkuu wa wilaya ya Mvomero ambaye nimemwakilisha, nasema sasa kwamba nahitimisha maelezo na watakieni kila la heri. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante kwa mgeni rasmi kwa hotuba.